Moja ya matunda ya ukweli ni baraka. Allahu akbar. Ukitaka uwe na baraka, kuwa na tabia ya kuzungumza ukweli, kuwa na tabia ya kuwa mkweli. Ukiwa mkweli utakuwa na baraka. Ukiwa mkweli utakuwa na baraka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mkiwa na tabia ya uongo, Mungu anawaondoleeni baraka. Na mara kwa mara huwa nafananisha kati yetu sisi na wazee wetu waliopita. Kwa nini mambo yao yalikuwa na baraka ya hali ya juu? Leo kipindi cha sayansi na teknolojia, kipindi cha mtandao, kipindi cha ilmu. Unachokitaka leo, yuko shekhe mkubwa anaitwa Google, unachokitaka. Wala leo haina haja kwenda hauza wala kuwauliza mashekhe. We muulize shekhe Google, swala ya dhuhuri rakaa ngapi? Anakupa dhuhuri rakaa 4. Mswaleni Mtume Muhammad. Muulize tu shekhe Google, mama anarithi nini anapokufa mzee? Mama anarithi kitu, muulize shekhe Google, anakupa. Mabinti watatu wanarithi kitu gani? Lakini billahi alaikum, angalia Mungu alivyoondoa baraka. Shekhe Google alivyokuwa anafanya kazi nzuri. Hivi unavyoangalia tuna elimu sisi watu wa Google. Shekhe Google yupo, vitabu vipo, mashaallah. Zamani ilikuwa unapotaka kuangalia hadithi kwenye Sahihu al-Bukhari unafunga safari. Safari Sheikh, safari ya kutoka Dar es Salaam mpaka Bagamoyo kwa Sheikh Ramia, wende ukaangalia hadithi kwenye Sahihu al-Bukhari. Sheikh Bagamoyo karibu. Wazee wamefunga safari kutoka Tanga, anapanda boti mashua, kipindi hicho mashine hakuna, anapanda boti mpaka Unguja au mpaka Pemba kwenda kuulizia hadithi moja tu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo ni wachache sisi tunaoitwa mashekhe, mtu ambaye unaweza kumpelekea jambo la mirathi akarithisha Kiislamu. Baraka imeondoka, ilmu hamna. Ndiyo tunaye Google, tunaye yupi sijui Instagram, tunaye sijui Facebook, lakini baraka hamna. Mwisho wa yote, mpaka mambo madogo madogo pia tumekuwa tunashindwa kuyatetea katika dini. Kwa nini? Kwa sababu ukweli umeondoka. Ukweli ulipoondoka, Mungu akatuondolea baraka, Mungu akatuondolea taufiki, akatuacha sisi wenyewe na ushetani wetu ya mahun, wanatangatanga.